Jina naitwa Abdurrahman Said Khamis, ni afisa msimamizi uhifadhi katika eneo la kihistoria la Chwaka Tumbe. Katika eneo letu la kihistoria la Chwaka Tumbe kwa ujumla tuna maeneo makuu mawili ama vivutio vikuu viwili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo inakwenda kuzungumza historia ya Harun ambaye alikuwa mtawala katika maeneo haya mnamo karne ya 16. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya Mazrui ambayo wao walitawala baada ya kuanguka kwa utawala wa Harun katika maeneo haya, ndipo nao wakaja wakaanzisha utawala katika sehemu nyingine ambayo ipo kule tulipoingilia. Harun ni nani? Harun alikuwa ni mtoto wa Muhammad bin Abdurrahman Mkamandume, ambapo kama tunavyoelewa kwamba kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kisiwa chetu cha Pemba kilikuwa katika tawala za diwani. Yaani kwamba kulikuwa miongoni mwa diwani zilizokuwepo diwani ya hii ya Tumbe, diwani ya Mkumbuu na diwani nyingine tofauti tofauti ambazo zilikuwepo. Kwa ujumla zilikuwa tano. Mtawala wa diwani hii ya Tumbe, ya Chwaka Tumbe, alikuwa ni Harun, ambaye yeye kama tulivyosema alikuwa ni mtoto wa Muhammad bin Abdurrahman Mkamandume, ambaye yeye Mkamandume makazi yake na kituo chake kikuu kilikuwa ni kule Ujini. Kwa hiyo kwa sababu Muhammad bin Abdurrahman Mkamandume alikuwa yeye ndiye mkuu wa diwani zote za Pemba, aliamua kumpa mwanawe Harun diwani hii ya Chwaka Tumbe ili aiongoze kama ambavyo diwani nyingine zina viongozi na walikuwa wanaongoza. Kwa hiyo Harun alikuwa yeye ni Muislamu kama baba yake, na baada ya kufika katika eneo hili la Chwaka Tumbe alikuja na mke wake mkubwa ambaye ni Mpashia. Inasemekana mke wake alikuwa ni Mpashia. Baada ya kufika katika maeneo haya wakajenga majumba, wakaishi katika maeneo haya, lakini pia wakajenga msikiti huu ambao sasa hivi tupo, msikiti wa Ijumaa. Huu ulikuwa ni msikiti ambao upo karibu sana na nyumba ya mke mkubwa wa Harun. Lakini baada ya hapo Harun kwa sababu ni Muislamu aliamua kuongeza mke wa pili kama tulivyoruhusiwa Waislamu katika dini yetu, mathna wa thulatha wa rubaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Harun akaamua kuongeza mke wa pili, ambapo inaaminika kuwa mke huyu mdogo alikwenda kumuoa kule Tanga, kipindi hicho inaitwa Mangata. Kwa hiyo baada ya kwenda kuoa akaja naye hapa, kwa sababu Harun alikuwa ni sheikh wa maeneo haya na ndiye sheikh mkuu, ustazi mkubwa. Alikuwa anatumia muda wake mwingi sana kukaa katika msikiti huu ambao upo karibu na nyumba ya mke mkubwa. Jambo hili likapelekea wivu kwa mke mdogo, ambapo yeye aliamini kwamba muda ule ambao Harun anaondoka nyumbani na kuja msikitini, anakwenda kuingia katika nyumba ya mke mkubwa. Kwa hiyo bibi mdogo yule wa Tanga na yeye akaamua kwenda kutafuta fundi kwao kule Tanga, akaja kumjengea msikiti Wivu ama msikiti Choroko ambao upo pia katika eneo hili. Badala ya kujenga msikiti ule katika finishing, fundi ambaye alikuja kujenga msikiti alichukua choroko, mchanga na mawe katika kutengeneza ile plasta na kuufanya upendeze zaidi ule msikiti. Lakini badala ya hapo, fundi baada ya kumaliza kuujenga msikiti ule, kwa sababu tu za wivu wa bi mdogo, akafanya hofu kwamba mke mkubwa anaweza kuja kumchukua fundi yule akaja kuutengeneza tena msikiti huu na ukawa mzuri zaidi kuliko ule wa mwanzo. Akachukua maamuzi ya kumkata mkono fundi ili asije akachukuliwa na bi mkubwa akaja kutengeneza msikiti huu ukawa mzuri zaidi ya ule msikiti wake. Kwa hiyo jambo lile baada ya kutokea, kwa sababu madhumuni ya ule msikiti kujengwa ilikuwa ni kwamba bi mdogo naye ikifikia siku za zamu zake, Mheshimiwa Harun asiwe na sababu ya kuondoka nyumbani kuja msikitini huku ambapo msikiti upo karibu na nyumba ya mke mkubwa. Harun aliweza kuutumia msikiti ule mdogo katika siku ya zamu zake akiwa nyumba ndogo, lakini kwa bahati kubwa, kama tunavyojua sisi binadamu na Waislamu tunavyoamini kwamba ukizaliwa utakufa. Kwa hiyo katika kipindi hicho Harun hakukaa muda mrefu sana, na yeye aliweza kutangulia mbele za haki, alikufa na kaburi lake lipo hapo nje. Kwa hiyo baada ya kufa kwa Harun, fundi akaamua kurudi kwao Tanga sasa. Baada ya kurudi kwao, wale wenyeji wa Tanga, wazee wake na wanakijiji wakamuuliza, Sheikh fundi, uliondoka na mikono miwili lakini unarudi nyumbani na mkono mmoja, ilikuwaje? Akatoa story na sababu iliyopelekea kukatwa kwa mkono. Ndipo watu wa Tanga wakaamua kuja katika eneo hili la Chwaka Tumbe Kuja kulipiza kisasi juu ya kitendo alichofanyiwa fundi wao. Kwa hiyo baada ya kupewa story wakaja, kwa sababu yule fundi alikuwa tayari kashapata uwenyeji katika maeneo haya, akaomba kufanyiwa tafrija ndogo na wale mabibi wa mfalme wa Harun ambao walikuwepo. Wakakubali kumfanyia tafrija ile, wakatengeneza sherehe, lakini kabla ya kuondoka kwao kuja huku tayari walishatengeneza mipango ya wao kuja kulipiza kisasi. Kwa hiyo katika kuja walikuja na tunda, mbegu fulani zinaitwa ndigili, ambazo hizo walizitumia kama silaha kwa wale wakaazi ambao walikuwepo katika maeneo haya. Baada ya kufika katika maeneo haya ndipo wakazizungurusha zile ndigili katika eneo lote, ambapo waligawana makundi mawili. Kundi moja liliingia ndani katika sherehe, lakini kundi moja la askari lilokuja kutoka Tanga likabakia nje, ili sasa kwa wale ambao watabahatika kutaka kutoroka ndani kule, akifika nje anakutana na askari na yeye anauliwa. Vifo vikatokea katika namna hiyo, ndipo hapo ukaanza kuanguka kwa mji huu wa Chwaka Tumbe ya Harun. Badala yake mnamo karne ya 17 18 ndipo sasa Harun kukaja tena watu wageni kutoka Mazrui, wakaja na wao wakaanzisha mji mpya katika maeneo ya kule na wakaishi nao katika maeneo hayo. Kwa hivi sasa katika maeneo hayo ya Mazrui kuna mabaki ya makaburi ambayo yanathibitisha uwepo wao, lakini pia kuna mabaki ya foundation za ngome ambazo zilitumiwa kwa sababu walihofu na wao baadaye wanaweza kuja kufanyiwa uvamizi. Kwa hiyo wakaamua kujenga ngome kubwa ili kuhakikisha kwamba utawala wao na wao unakuwa katika ulinzi ambao ni.
Sisi Pemba Press Club tuliamua kuvitembelea vianzio vya utalii kisiwani Pemba na kuvitangaza. Dhamira yetu kubwa ni kuunga mkono kauli ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya kukiinua kisiwa cha Pemba kiuchumi kupitia sekta mbalimbali ikiwemo utalii. Na sisi tumeona kwamba utalii ni pati kubwa ambayo inaingiza mapato kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na sasa hivi inakisiwa kwamba 30% ya pato la Zanzibar linatokana na mambo ya utalii. Kwa hivyo sisi leo tumeamua kutembelea maeneo mbalimbali. Tumeanza kule Nkamandume na tukapita Chwaka, tukapita na maeneo ya Viungo, na sasa hivi tuko Makangale huku katika pango la kijiji, kwa dhamira hiyo hiyo ya kutangaza maeneo ya utalii ambayo tunategemea kwamba watalii wakiona yale ambayo tunayazungumza kwa ajili ya Pemba watavutika nao kutembelea ili tuweze kutunisha mfuko wetu. Maendeleo yaliyopatikana ndani ya serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hiyo ndio dhamira yetu kubwa ambayo imetufanya tuwe na hamu ya kutembelea maeneo.
Kwa sababu nafahamu kituo hichi ni kituo cha makumbusho ya mambo ya kale, na kwa kweli kuwepo na pango hili kwa kweli kwa kwetu ni fursa ambayo tunajidaia, kwa sababu tunapata wageni mbalimbali na pia utalii, kitu ambacho utalii unatupatia faida katika shughuli zetu. Kwa kweli utalii ni sehemu ambayo kwa kweli inatupatia faida, watoto wetu wanaajiriwa katika mahoteli na hata sisi wenyewe pia tunafaidika katika utalii, kwa sababu tunatengeneza bidhaa, tunapeleka, tunauza na mambo mengi mengine ambayo yanajitokeza. Kwa kweli tunashukuru.
Jina naitwa Said Ali Saidi, ni mkazi wa shehe ya Makangale, ni mzaliwa wa maeneo haya hapa. Hili pango la kijiji, ni pango kusema kweli umri nilionao nimeliona hivi hivi, nimelikuta. Kwa hapo zamani ilikuwa ni pango lipo, tunakuja tukitembea tu kama kawaida, kuja tukiangalia popo na mambo mengine. Wakati mwingine kwa kuna mbolea ile mavi ya popo tunakuja tukitoa kwa ajili ya kwenda kutumia kwa kilimo. Lakini watu wa mambo ya kale sasa wamekuja kuliboresha kwa ajili ya kulifanyia utalii. Kwa hiyo sisi tunaungana nao kwa ajili ya kulifanyia utalii. Tuna imani kama kuna maendeleo ambayo tutapata kupitia pango hili, kwa sababu utalii una faida zidi yetu kama wanajamii. Tumeajiriwa wengine, wameajiriwa mahoteli, tuna biashara tunapeleka tukiuza.
Wa Shehia Makangale hii tulio. Kwa hivyo kwanza wageni wote mliopo karibuni, karibuni mjionee pango la kijiji ambalo kuwa liko karibu yetu. Na zamani ilikuwa tunalitumia kwa mambo ya dogole, mambo ya itikadi, lakini baada ya kuja utaalamu na kujua mapango yanasaidia nini, kwa kweli sasa ni pango ni jambo la kitalii. Kwa hivyo kwanza niseme nimshukuru Mheshimiwa Rais kuifumbulia macho Pemba, hasa wilaya Micheweni, na akatuweka kwenye section nzuri kama hii. Kwa hivyo mimi upande wangu nampa hongera na wanakijiji wote wa Shehia Makangale. Na siku za nyuma ilikuwa utalii unaonekana kama ni kitu cha ajabu ku wilaya Micheweni. Utalii ni kitu ambacho kwa ni kioo. Zamani ilikuwa hakuna mwanamke wote anafanya kazi hoteli. Sasa hizi napata kusema asilimia karibu 30 ni wanawake wanafanya kazi hoteli. Kwa hivyo niseme hongera kwa utaalamu.
Mimi ni afisa habari Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, lakini chimbuko la habari hii ni kutokea Pemba Press Club, jumuiya ya waandishi wa habari. Kwa kweli niseme nina furaha kubwa kama mwandishi. Nilikotoka sijawahi kutembelea vivutio vya utalii kisiwani Pemba, lakini siku ya leo kwangu mimi nimeona kama ni sikukuu. Yaani nimeanzia Mkamandume, nimemalizia Makangale. Kwa hiyo kwa kweli leo ni furaha kubwa kuona vivutio vya utalii katika kisiwa cha Pemba. Awali tulikuwa tunahisi kama utalii ni kitu tofauti kwetu, lakini sasa hivi kila hatua inavyokwenda na Mheshimiwa Rais ambavyo anatoa maneno yake kwamba lazima sasa hivi utalii kisiwani Pemba uweko juu, bado hatujapiga hatua ile ambayo tunaikusudia. Lakini ninachoamini kwamba kwa vile tayari hili ni tamko ambalo kwa sasa iwepo hasa rasmi kusimamia vivutio hivi, basi ni hatua kwa hatua vitafikia mahali vitakuwa ni vivutio vizuri. Lakini kwa sasa hivi niseme bado kidogo, hususan kama kivutio cha Mkamandume nilivyokiona, nahisi kumpeleka mtu pale kidogo ni shida. Lakini hata hivyo, kwa sababu ni kivutio na wenyewe wizara wanajua, basi watapiga hatua kwa hatua na kitakuwa ni kizuri zaidi baadaye. Niseme tu tumepiga hatua kwamba tunapokea wageni watalii hao, lakini bado kama serikali tuwe na mwamko kama kwengine, maana ili mtalii afike kwanza kuwe na miundo mbinu. Sio kama haipo kabisa, lakini ili umlete mtu kiurahisi, basi miundo mbinu iwepo karibu.
Vivutio jamani, Pemba tuna vivutio vingi sana. Kwa hiyo tujitokezeni kuja kuviangalia vivutio hivi, tufanye utalii wa ndani, tutembeze wageni wetu, na sisi wenyewe tuwe na utamaduni katika kuvitembelea vivutio vyetu, kwani tunasema mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe. Kwa maana hiyo, serikali inapopata mapato yake kupitia utalii, tunapata faida. Tunaona hayo maskuli yanayojengwa, mahospitali yanayojengwa, miundombinu inayojengwa na Mheshimiwa Rais ni juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale katika kupata pesa za kigeni na kusaidia katika nchi yetu ya Zanzibar. Shirikiana na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale katika kuvitangaza vivutio hivi, na ni imani yangu kwamba watavitangaza na wananchi mbalimbali wataweza kuviona na kufurahika navo na kuja kutembelea katika kufanya utalii wa ndani. Kwa hivyo niseme kwamba hii ziara leo ilete tija na ilete mwangaza kwa jamii nyingine ili kwa kuweza kujitokeza. Hata utalii wa watu wa nje waje katika kisiwa cha Pemba kuvitembelea vivutio hivi. Katika mkoa huu wa Kaskazini Pemba kuna vivutio ambavyo tunavipata pale Chwakatumbe ambapo tumetembelea kama huko Spice Farm Gando, kuna Spice Farm Mtambwe. Ukija hapo utakuta pango la Watoro, ukija utalikuta pango la kijiji. Vile vile kuna bahari hizi ambazo zina fukwe nzuri za kupendeza na za kuvutia, ikiwemo Vumawimbi na Raski huyu ambayo tunazipata katika huu mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa upande wa wizara inachukua juhudi za makusudi katika kuvilinda na kuvitangaza vivutio hivi ili kuleta haiba na kubaki na haiba yake ambayo ipo. Tunafanya usafi mara kwa mara katika fukwe zetu, tunaelimisha, tunapanda miti katika mazingira ya fukwe ili kuondosha uporomoko wa hali ya uharibifu wa mazingira, na vile vile Kuhakikisha kwamba bichi zetu hizi na fukwe zilizopo karibu na bahari zetu tunazisimamia na kuhakikisha kwamba ziko vizuri na wananchi wanazifurahia sana. Watu wote saa hizi wameelimika na kufurahia utalii, kwa sababu saa hizi unapozungumza utalii inaonekana ni kitu mtambuka na kila mmoja anaelewa nini utalii. Kwa kweli tuseme kwamba hali ya uingiaji wa wageni kutoka hapo nyuma hadi sasa, saa hizi tuseme tumepiga hatua kubwa sana. Tunaona saa hizi ndege zimeboreshwa. Zamani ilikuwa ndege inaingia Pemba ni moja tu. Sasa hivi ndege zimeongezeka. Mheshimiwa Rais kwa uthibitisho hata juzi tu amekuja hapa kufungua ndege ya Flight Link ambayo inachukua abiria 85, ambayo sasa hivi kwa wageni wanaoingia hapa Pemba ni wengi sana. Lakini pia ukipita katika njia za boti, tunaona kuna boti hizo za mwendo kasi saa hizi tunapanda wageni na wenyeji kutoka kisiwa chengine. Bila ya miundombinu kukaa vizuri, kwa kweli hiyo tunasema ni ile changamoto. Lakini Mheshimiwa Rais tunampongeza kwa juhudi zake za kutengeza miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kufikia watalii. Tunaona kama maji sasa Mheshimiwa Rais anatengeza miundombinu ya maji kila sehemu, kila kona, na barabara pia, barabara nzuri zinatengezwa kila kona, kila pahali. Lakini sasa ukienda kwenye barabara za ndani ambapo ndiko kwenye vivutio vyetu vya utalii, sasa hatua hapa tunajaribu kukaa na wenzetu wa mawasiliano, tumeshazungumza nao katika hizo kilomita ambazo ni barabara za ndani, basi ziweze kufikiwa kwenye vivutio vya utalii ili wageni waweze kufika katika vivutio hivyo kwa urahisi na kwa haraka zaidi. Kwa hakika kama Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale sasa hivi inafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunazungumza na watu wenye mahoteli, kwa sababu saa hizi Pemba inaimarika kwa wageni, wageni wanaingia kwa sana, hususan katika huu ukanda wa kaskazini ambao kuna mahoteli mengi. Kwa maana hiyo tuna mazungumzo au tumeshazungumza na wenye mahoteli kwamba wageni wanapoingia katika mahoteli yao ni lazima wawalete katika vivutio vya utalii ili kuongeza pato na kuihakikisha kwamba hii wizara kwa upande wa Pemba inasonga mbele, na vile vile kuisaidia hii nchi yetu kuweza kupata mapato yanayotokana na utalii. Ni kwamba saa hizi mgeni akiingia basi lazima atembelee katika maeneo ya kihistoria ikiwemo pango la kijiji, ikiwemo pango la Watoro, kuhakikisha kwamba wanaelewa. Na vile vile kama wizara tumefanya documentary ambayo imeeleza mazingira ya Pemba nzima. Kwa maana hiyo kama wizara tumechukua juhudi ya kueleza na kusambaza, ambapo katika mahoteli basi mgeni anapokaa katika hoteli iwe anaiona Pemba katika vivutio vyake.